Asante, asante ndugu zangu wanazengo, asante ndugu zangu wote wana ukuu wa Mwafrika na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Lakini na machache tu ya kuzungumza jioni ya leo, kwa maana kwamba kujadili jadidi ama kuzungumza yale ambayo yameendelea kutokea katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu huu ambao ni ulimwengu basi wa michongo michongo. Lakini kikubwa zaidi ni tumeshuhudia mikutano mikubwa miwili imefanyika. Mkutano mmoja ni mkutano wa Manyang'au, kwa maana kwamba mkutano uliofanyika huko Umoja wa Mataifa, umoja ambao ulianzishwa na Marekani mwenyewe kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya, umoja ambao ulianzishwa na watu wale ambao walijitafasiri ya kwamba wao ndo washindi wa vita vya pili vya dunia, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1945 huko nchini Marekani, kwa maana kwamba China, Uingereza, Urusi, Marekani, Ufaransa na mataifa mengine kadha wa kadha. Lakini mkutano huo umefanyika na tumeona mataifa yote ulimwenguni yamepiga kura, na kura iliyopigwa ni kulaani uchokozi ambao umefanywa na Vladimir Putin, kulaani uchukuzi wa maeneo kibabe kinyume na utaratibu kama wanavyojali wao ambao umefanywa na Vladimir Putin, kulaani uvamizi wa Putin nchini Ukraine, ambapo uvamizi huo ulianza mnamo tarehe 24 mwezi wa pili basi mwaka 2022. Hata hivyo, mataifa zaidi ya 133, mataifa ambayo ni mataifa yanaunga mkono siasa za Marekani, wamepiga kura ya kulaani uvamizi wa Vladimir Putin, na mataifa mengine yasiyopungua matano wamepiga kura kuunga mkono uvamizi na uchukuzi wa Vladimir Putin wa majimbo manne, kwa maana kwamba Luhansk People's Republic, kwa maana kwamba Donetsk People's Republic, kwa maana kwamba Zaporizhia na vile vile Kherson. Mataifa zaidi ya matano wamepiga kura kuunga mkono uchukuzi wa maeneo ambao Urusi ameyachukua, ambao kura zimepigwa rasmi mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 na tarehe 4 bunge la Marekani, bunge la Duma, basi limeidhinisha kwamba maeneo hayo yote ni sehemu ya Vladimir Putin, ni sehemu ya Urusi milele daima. Hata hivyo tumeona mataifa matano pia kura kuunga mkono ni pamoja na Korea Kaskazini, ni pamoja na Nicaragua, ni pamoja na Urusi mwenyewe, ni pamoja na Venezuela, ni pamoja na Iran. Mataifa hayo yote yamepiga kura ya kuunga mkono uchukuzi ama uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini mataifa mengine zaidi ya 34, mataifa zaidi ya 34 wao wenyewe wao wamesema hawafahamu chochote, hawajui lolote na hawajapiga kura yoyote na hawana mpango wowote. Mataifa zaidi ya 34 wao wamesema hawajui, wamepiga kura ambazo ni za abstain. Hata hivyo mataifa mengine ulimwenguni wao hawajui waende wapi ama wako wapi, hawajapiga kura na hawajaonekana kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa ama UN, umoja ambao ulianzishwa kimichongo michongo kwa lengo ambalo wamedai wao, lengo la kulinda amani na kutatua changamoto mbalimbali, isipokuwa wazungu hawa hawa, Marekani huyo na Umoja wa Ulaya, wao ndo waanzilishi makubwa, wao ndo wafadhili wakubwa wa migogoro ambayo imekuwa ikiendelea basi ulimwenguni kote. Lakini sio hapo tu, tumeshuhudia pia Marekani amesema kwamba Pentagon ambao ni makao makuu wanasema wao wenyewe ya CIA, makao makuu ya FBI, makao makuu ya ulinzi wa Marekani Pentagon, wamesema kwamba huenda wasipeleke mitambo ya ATACMS, huenda wasipeleke ndege za kivita F_35, huenda wasipeleke ndege za kivita ambazo ni hatari zaidi za B_2, huenda wasipeleke mifumo ya hatari zaidi ya ulinzi Ukraine kwa sababu ya uhaba wa akiba wa vifaa hivyo ama silaha hizo ambazo ni hatari zaidi ambazo huenda zangepewa Ukraine. Lakini tukio lingine kubwa ambalo tumelishuhudia ndani ya wiki hii ni pamoja na Joe Biden amesema ya kwamba Volodymyr Zelensky apunguze kulalamika lalamika ovyo, aache maneno, Afanye kazi, kwa sababu akiendelea kulalamika wakati Marekani ndo taifa ambalo linaongoza kwa kumsaidia Ukraine duniani, aache kulalamika, sababu akiendelea kulalamika basi huenda Joe Biden akashindwa kuliomba bunge la Marekani kuidhinisha misaada mingine hapo baadaye. Kwa ameambiwa aache kulalama, aache kulalamika lalamika ovyo kwa sababu haifai. Lakini jambo lingine kubwa tumeshuhudia kwamba usiku wa kuamkia tarehe 13, usiku wa kuamkia tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022, tumeshuhudia Marekani amefanya mashambulizi mengine makubwa, mashambulizi mengine ambayo ni hatari zaidi. Mashambulizi haya yameshambulia katika miji isiyopungua 40 kote nchini Ukraine, yakilenga miundombinu barabara, yakilenga miundombinu kama rail, yakilenga miundombinu kama viwanja vya ndege, yakilenga miundombinu kama vile mabwawa ya umeme, yakilenga miundombinu kama vile mabwawa ya silaha, yakilenga miundombinu makambi za kijeshi. Makombora ama mabomu zaidi ya 40 yameshambulia miji zaidi ya 40 huko nchini Ukraine na kulenga target, kwa sababu wanasema kwamba Urusi akipanga mambo yake basi huwa akosei. Lakini pia jambo lingine ambalo tumelishuhudia, tumeshuhudia pia katika vita vya Ukraine kwa mara ya kwanza, katika historia ya vita tangu mwaka 1945 mpaka sasa hivi tumeshuhudia matumizi makubwa sana ya drones. Drones ambazo nyingi zimetoka Iran. Kwa tumeshuhudia pia matumizi makubwa sana ya silaha za kisasa, silaha hatari zaidi, drones ambazo zingine hulipuka zenyewe na zingine hushambulia maadui. Ziko za aina mbili. Kuna drones ambazo zinaenda zinatumwa, zimebeba bomu, zinalipuka zenyewe, zinasababisha maafa. Kwa drones ambazo zinaenda zinashambulia afu zinarudi, za aina mbili. Tumeshuhudia pia matumizi makubwa ya drones aina ya kamikaze. Kamikaze drones, na kweli zinakaza, ziko vizuri. Kamikaze drones ni drones ambazo anazitumia sana Urusi tangu vita vimeanza na ni hatari mno. Lakini pia tumeshuhudia drones aina ya Shahidi. Shahidi drones ni drones ambazo zinatengenezwa na taifa la Iran tangu miaka 2000 mpaka sasa hivi, ana drones nyingi mno. Na taarifa za chini kwa chini zinasema kwamba Urusi alinunua drones nyingi sana, zaidi ya 200 nchini Iran zimeenda nchini Urusi. Kwa drones hizo pia zimekuwa zikitumika sana sana kushambulia Ukraine. Ndio maana Ukraine hawajui washike wapi, hawajui waache wapi, hawajui washambulie drones ipi, kwa maana kwamba Ukraine hawana mfumo wa ulinzi wa kutosha. Na ndio maana njia pekee ambayo anatumia Urusi ni kupiga mvua ya mawe, kupiga mvua ya mawe, kupiga mvua ya mabomu ambayo Ukraine kwa kuwa hana mfumo wa ulinzi wa kutosha, inakuwa ni ngumu kwa Ukraine kuzuia makombora hayo ama kuzuia drones hizo. Na ndio maana kipindi hiki imepigwa sana, na ndio maana Zelensky anapiga ukunga na kulalamika kwamba anahitaji ulinzi zaidi, anahitaji mfumo wa ulinzi zaidi ili aweze kulinda mipaka yake kutokana na kipigo ambacho kinatembea kila kona ya nchi, ushike lipi ama uache lipi, hali ni tetele. Na tumeshuhudia pia jambo lingine ambalo kubwa zaidi, tumeshuhudia pia upande wa Urusi kipindi manyang'au wamekutana huko Marekani, Umoja wa Kimataifa, na manyang'au wengine wadogo wadogo. Wakati huo huo Urusi naye amekutana na mataifa ya Asia Mashariki, kuanzia mataifa ya Katari huko, kuanzia Uzbekistan, kuanzia Tajikistan, uje Kazakhstan, uje Pakistani, uje Palestina, uje Afghanistani, mataifa yote ya Kiarabu, uje Iran, yamekutana na Vladimir Putin leo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika mkutano ambao unaitwa mkutano wa Kika. Mkutano wa Kika umefanyika huko barani Asia kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali, lakini pia mataifa karibia yote ya Kiarabu, yote ya Ulaya Mashariki, kwa kwamba sio Ulaya, yote ya Asia Mashariki, yote yameamua kwa pamoja, yamekubaliana kwa pamoja kununua bidhaa za Urusi, mafuta ama gesi, basi kwa kutumia pesa ya Urusi ya rubo. Mpango mkakati, mpango uliopo ni kwamba ni kuhakikisha kwamba wanafuta matumizi ya dola, wanafuta matumizi ya dola barani Asia. Na kipindi hiki ambacho dola inatumika sana, kipindi hiki ambacho dola inapoteza thamani yake. Sasa hivi ukienda Tajikistan, ukienda Uzbekistan, ukienda Kazakhstan, ukienda Pakistan, ukienda Afghanistan, ukienda Irani, ukienda mataifa mengine yote hayo yote yote madogo madogo ambao walikuwa ni wanachama, walikuwa ni memba wa USSR, Tangu mwaka 1922 mpaka mwaka 1991 pale Umoja wa Sovieti ulipoanguka. Kipindi hicho nchi hizi zimekuwa ni wanachama muhimu wa Urusi na mpaka leo wamekuwa ni marafiki wa muhimu. Wameamua kwa pamoja kutumia rubo katika manunuzi ya bidhaa muhimu kama gesi na mafuta. Jambo lingine la msingi ni wazi kwamba tumeona kwamba Urusi yuko bize anajenga bomba la mafuta, bomba la gesi kubwa kutoka Moscow kwenda nchini China. Bomba ambalo kwa asilimia 95 linakaribia kukamilika, bomba kubwa la mafuta na gesi kutoka Moscow kwenda nchini China yenye umbali wa kilomita 3,000. Umbali wa kilomita 3,000 ni bomba, ni mradi mkubwa zaidi duniani kuwahi kujengwa. Lakini pia tumeona Urusi pia bado, Urusi na Uturuki na Tayyip Erdogan wamekubaliana pia kujenga bomba la gesi kutoka Urusi kwenda Uturuki kwa upande wa gesi. Hata hivyo ni wazi kwamba Urusi ameamua sasa hivi kuhamisha rasilimali zake kutoka magharibi kwenda mashariki. Kuhamisha maana ni kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya watafute kwa kura, watafute kwa kujificha kwamba rasilimali mingi kama mafuta na gesi zinaelekea huko mashariki mwa dunia, kama Tajikistan, Kazakhstan, Uzbekistan, Pakistan, Afghanistan na mataifa mengine kama Palestina. Wamekubaliana kwamba wanatumia rubo kama ndio pesa ya biashara katika mkutano wa Kika. Yote haya wamekubaliana katika mkutano wa Kika tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022. Na mengine ni mengineyo. Tumeona wazi kwamba bado vuta ni kuvute, bado wanasema adui yako muombe njaa, bado kipigo kinatembea pande zote mbili. Wanajeshi wa Ukraine baadhi ya maeneo wameendelea kujisalimisha na wanajeshi wa Urusi wameendelea kusonga mbele na mashambulizi ya anga yameendelea kufanyika kila kukicha ama kila uchwao. Lakini pia tumeshuhudia kwamba Belarus amepewa mabomu ya nyuklia pale Belarus, na tumeshuhudia pia wanajeshi wengi sana wa Urusi wameingia ndani ya Belarus. Pia tumeshuhudia pia rais ama kamanda mpya ambaye anasimamia operation hii maalum ya kuwasaka manyang'au wa michongo ya kumfundisha adabu Volodymyr Zelensky. Tumeona wazi kwamba amesema kwamba adui yetu basi hata kunywa chai ya asubuhi katika kipindi hiki. Adui yetu hata kunywa chai ya asubuhi. Hii inamaanisha kwamba kamanda huyu mpya amekuja kubadilisha upepo wa vita ghafla, kwa sababu mwanzo kamanda aliyekuwa alikuwa ni dhaifu, alikuwa ni muoga, anaogopa kutekeleza ahadi. Lakini pia kamanda mpya amekuwa ni kamanda ambao sio wa kawaida, sio wa kawaida. Lakini pia lingine tumeshuhudia wazi kwamba majasusi wa FSB wa Urusi wamesema kwamba wameendelea kuzima matukio kadha kadha ya kigaidi. So Marekani akishindwa vita mara nyingi basi Marekani huwa anatumia magaidi, kama njia pekee ya kupambana na adui yake. Hata hivyo tumeshuhudia kingine kwamba Urusi, Vladimir Putin akiwa nchini huko Asia Mashariki katika mkutano wa Kika amesema ya kwamba anaomba Marekani ahakikishe anawalipa fidia wa Afghanistan. Anawaomba Marekani ahakikishe analipa fidia wa Afghanistan kwa sababu Marekani ameharibu Afghanistan kwa kipindi cha miaka 20. Kwa kipindi cha miaka 20 Afghanistan imeharibiwa na Marekani. Hivyo ameomba basi watu hao walipe fidia. Mengine ni mengineyo, na niwashukuru sana wanazengo. Wanasema maarifa hayana umri, maarifa hayana cheo, maarifa hayana dini. Maarifa ni kwa mtu yoyote yule anaweza kupata maarifa. Na ili basi uwe mzalendo zaidi, ili uache kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ambayo ya kuungaunga, basi lazima pia upate kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu ambacho kimezungumzia mambo ambayo hayafundishwi mahala popote pale, sio chuoni, sio mashuleni. Kinazungumzia historia ya Afrika ya mwanzo kabisa, maana watu wengi wanasoma historia ya Afrika kuanzia karne ya 15 na wengine wanasoma historia ya Afrika kuanzia mwaka 1960. Kitabu hiki kipo sokoni, mahala popote pale ulipo duniani kitakufikia. Ni kwa bei ya Mwafrika, bei ya mtoto wa mkulima ambaye ni shilingi 25,000 tu. Basi kwa kutupata sisi utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, au pia piga namba 0787 14 52 65. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakulungwa.